Tunaenda kwenye ngoma. Waandishi wote twende huku.
Kwa hiyo kinachoendelea hapa ni utaratibu ambao unatolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu na tuendelee.
Sawa? Siende tena huku.
Naona viongozi mbalimbali, namwona pia katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Amos Makalla. Namwona pia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Emmanuel Nchimbi. Hawa wote ni miongoni mwa viongozi waliofika hapa kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Hamisi, mwambie huyu. Mwambie.
Namwona pia Mheshimiwa Anthony Mavunde, waziri wa madini. Namwona pia Mheshimiwa Ali Hapi, viongozi mbalimbali wa kisiasa wapo hapa wanasubiri kumpokea Mheshimiwa Rais. Na naona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anafika na anaionyesha ile tuzo aliyoipata, anaionyesha ile tuzo aliyoipata ya The Global Goalkeeper Award ambayo ametunukiwa na taasisi ya The Gate. Tunukiwa na taasisi ya The Gate, na yeye amekuwa ndio kiongozi wa kwanza katika bara la Afrika kupata tuzo hii. Na
Waandishi twende hivi. Waandishi twende hivi. Jamani tuna oya.
Njoo Victor, tulia. Tulia hapa.
Vipi?
Haya, Victor, mnataka nini sasa?
Mheshimiwa Rais, hongera sana kwa tuzo.
Asante.
Amina. Na tuzo hii Mheshimiwa Rais ina maana gani kwa nchi yetu lakini kwako pia? Hongera sana.
Tunzo hii ina maana kubwa sana.
Ndio.
Nadhani dunia imejua jitihada zetu katika kuleta huduma za afya, sio tu huduma za afya kwa ujumla, lakini hasa kwa mama na mtoto.
Ndio.
Kama mnavyojua, miaka 4 iliyopita vifo vya kina mama wakati wa kujifungua vilikuwa vinafikia 556 kwa kina mama 100,000 wanaojifungua. Hiyo ni nusu kwa nusu, nusu wanakufa, nusu wanapona. Lakini kwa sababu tumefanya uwekezaji mkubwa kwenye afya, uwekezaji kwenye kujenga majengo, uwekezaji kwenye kununua vifaa vya tiba, uwekezaji kwenye kusomesha madaktari na wafanyakazi wengine, kuajiri wafanyakazi wa afya ya msingi, tumeweza kupunguza vifo vile vya kina mama na watoto. Kwa kina mama tumetoka 556 mpaka 104. Lakini lengo tuliloagizwa na malengo ya dunia inapofika 2030 tuwe na vifo 70 tu. Sasa tuko 104. Kwa hakika ikifika 2030 tutafikia lengo au tutapita kidogo, sababu jitihada inaendelea. Lakini kwa watoto pia chini ya miaka 5 tumepunguza kwa kiasi kikubwa. Lakini tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye watoto wanaozaliwa. Na watoto wanaozaliwa tulikuwa tunawapoteza kwa mambo kadhaa. Wakati mwingine kina mama wanatumia dawa za kienyeji, wakati mwingine wanachelewa kufika hospitali, lakini hata sisi hatukuwa na vifaa vya kuokoa maisha yao. Sasa hivi tumevinunua kwa kiasi kikubwa, na wenyewe tutaweza kupungua. Kwa hiyo tunzo hii si ya rais. Rais ni mpokeaji tu, lakini ni ya wahudumu wa afya, kuanzia madaktari, maspecialist, wauguzi, hawa wakunga na wote wanaotoa huduma, mpaka wafanyakazi wale wa community health workers. Hii ndio tunzo yao. Ni tunzo ya taifa, ni tunzo ya sekta ya afya. Kwa hiyo ina umuhimu mkubwa sana.
Sawa sawa.
Na sisi kama taifa tunashukuru kwamba sisi Tanzania ndio taifa la mwanzo la Kiafrika kupewa tunzo hii kwa jitihada kubwa tulioiweka kwenye sekta ya afya. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Rais, ingawa umesema ni ya Watanzania wote, lakini kwako pia jitihada hizi wewe kama jemedari umetuonyesha njia.
Unajua kila jambo lazima kuwe kuna wanaita nini, utashi wa kisiasa.
Na utashi wa kisiasa ni kiongozi. Kwa kiongozi akiwa na utashi wa kisiasa wa kufanya jambo, hakika linakuwa. Kwa hiyo nakubali, nimeipokea kwa ajili yangu, Watanzania wote. Asante.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, ulikuwa ukifuatilia matangazo na hakika hiyo ni tuzo ambayo Mheshimiwa Rais ameipata, na kama ambavyo walifuatilia asubuhi, tuliona matangazo ya moja kwa moja kutoka TBC. Sasa hebu upate uhondo wa ngoma hii.
Mmefanya kazi nzuri sana.
Tuondoke. Haya, tayari, twende. Waandishi wabaki huku huku, bakini huku. Mwisho hapa. Bakini hapo hapo. Naomba tutoke hapa.
Front.
Usiongee sasa hivi.
Sawa.
Mbona kama unataka kuniaibisha? Victor, mbona kama unataka kuniaibisha?
Kutoka hiyo utoke naye. Subiri, subiri, taratibu, taratibu, taratibu. Taratibu. Twende. Hapo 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 hapo. Taratibu na yeye, taratibu. Ngoma haiendi juu. Ngoma haiendi juu.
Ni nani nampigia? Mpigie we Kefa. Mpigie basi. Kefa, mnaweza mkatuunga live sasa hivi mheshimiwa.
Taratibu. Mwambie apige TX
Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hivyo ndivyo ambavyo anapokelewa kwa shangwe kubwa kweli kweli na wakazi wa jiji la Dodoma baada ya kutua tu pale na kuonesha tuzo yake ile aliyopatiwa hii leo na taasisi ya Bill Gates.
Tuzo yenyewe ambayo inahusu ni namna alivyofanya jitihada kubwa sana katika sekta ya afya, hasa kupunguza vifo vitokanavyo na ujauzito pamoja na watoto wachanga ambavyo vimefikia 80%. Na anakuwa ni kiongozi wa kwanza barani Afrika kuweza kupokea tuzo hiyo, ambako mataifa mbalimbali duniani au dunia imemtambua kuwa ni rais jasiri ambaye amepambana sana katika sekta ya afya kutokana na maboresho mbalimbali. Tunazungumzia ujenzi wa vituo mbalimbali vya afya, tunazungumzia hospitali ambazo zimejengwa, tunazungumzia zahanati ambazo zimejengwa karibu nchi nzima, lakini pia ndani ya hospitali hizo, tuseme vituo hivyo vya afya katika sekta ya afya, kwa maana ndani yake mle kumekuwa na maboresho makubwa sana ya utoaji huduma, hasa huduma zenyewe zile mfano za upasuaji kwa kina mama wanakuwa wanapata kwa urahisi zaidi, na pia hayo yote yamepunguza sana wakati mwingine baadhi ya maeneo kutumia vituo vya afya au mahospitali kutembea umbali mrefu sana kwa ajili ya kuweza kupata matibabu ya afya. Na uweza kusema ni alama ambayo inaweza kuigwa sana kwa Mheshimiwa Rais katika kufanya maboresho hayo katika sekta ya afya ambayo yanaendelea. Na haya yote tunasema ni katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025. Mheshimiwa Rais huyu bado unaona vijana wanavyofurahia, kina mama ntilie kule wapo hapa wenye mabango yao wenye kuweza kuonyesha namna Mheshimiwa Rais jinsi aliyoyafanya katika serikali hii ya Tanzania ambayo yanakuwa pia ni ya kuigwa katika mataifa mengine. Pale vijana bado wanaendelea kumshangilia na yeye mwenyewe akiendelea kupiga makofi, wanasema mama, tunakubali katika yale ambayo umeyafanya na tunajua unaendelea kufanya, lakini yote hii ni katika kufikisha huduma kwa wananchi, hasa katika sekta ya afya hii ambaye amejipatia tuzo hiyo ya The Great Goalkeepers Awards ambayo inamtambua kutokana na umahiri wake na juhudi zake katika kuipambania sekta ya afya, kuhakikisha wananchi basi wanakuwa salama sana katika kupata huduma zile ambazo wanazihitaji. Na sasa Mheshimiwa Rais tayari amekwisha ingia kwenye gari na tayari sasa msafara wake unaelekea. Nilikuwa nikiendelea kuzungumza ni kwa namna gani maboresho hayo ya sekta ya afya yameendelea kuwa makubwa sana karibu kwa nchi nzima, na bado wanaendelea kufanya makubwa zaidi kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuendelea kuboresha sekta ya afya. Na si sekta ya afya tu, Mheshimiwa Rais ameendelea kufanya mambo mengi sana katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tuzo hiyo imemlenga katika sekta ya afya, hasa tunafahamu kipindi cha nyuma kutokana na changamoto mbalimbali za kufuata huduma mbalimbali, vifo vya kina mama na watoto wachanga vimekuwa vikishuhudiwa sana, lakini serikali ikaona hii hapana, ni lazima tuweze kudhibiti haya na kuweza kutokomeza vifo vya kina mama wajawazito. Na kiukweli hata kwa wananchi wenyewe sasa hivi ukienda kuzungumza nao wanakiri kuwa kumekuwa na maboresho makubwa sana katika sekta hiyo ya afya katika maeneo mbalimbali vijijini ambako pengine wengine walikuwa hawatarajii kupata zile zahanati. Katika mawilaya pia tunashuhudia hii leo hospitali zilivyojengwa kwa wingi sana, hospitali za wilaya. Lakini leo hii tunashuhudia hospitali za rufaa, za kanda, za mikoa. Yote hayo ni katika msingi wa kuweza kuboresha sekta ya afya ili wananchi basi waweze kufurahia na wasiweze kuwa wanyonge pindi wanapoitaka huduma ya matibabu ya kiafya. Na mtazamaji, na hivyo sasa Mheshimiwa Rais ndivyo anavyoondoka. Basi na mimi ndivyo ninavyokomea hapa.